Asante. Kwa majina naitwa Alex Msuka, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Stopover, kata yetu ya Saranga, wilaya ya Ubungo. Kama unavyoona leo tuko kwenye mkutano wetu wa wananchi. Ni siku ambayo tuliipanga kwa ajili ya mkutano wetu wa wananchi kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo kwenye mtaa wetu. Moja kati ya ajenda kubwa ambazo tunazungumzia kwenye mkutano wetu ni habari ya ulinzi shirikishi, usafi wa mazingira, miundombinu pamoja na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanahusu mtaa wetu. Kama mnavyoona wananchi tayari wako tayari na tuliwaomba wafike kwa wingi, naona ndio sasa wanaingia kama mnavyoona.
Naam, pengine mwenyekiti, katika swala la ulinzi na usalama, moja kati ya taarifa ambayo imesambaa sana mitandaoni ni juu ya tukio la mauaji kwa dada wa kazi mwenye umri unaokadiriwa kuwa ni miaka 18 ambalo limetokea katika mtaa wako. Pengine Watanzania na dunia kwa ujumla inatamani kusikia kuhusu tukio hili ama sakata hili.
Ni kweli kwenye mtaa wangu ilikuwa siku ya Jumatano kama sikosei, nilipata taarifa kutoka kwa mjumbe wangu wa nyumba kumi kwamba kuna mauaji yametokea kwenye mtaa wangu, na niliondoka nikaenda nikakuta kweli kuna binti wa kazi anayekadiriwa kuwa na miaka 18 amefariki. Sasa nilipofika, bahati nzuri nilikuta wenzetu wa jeshi la polisi tayari wameshafika maeneo yale na kuanza kuangalia mazingira yaliyopo pale na kuangalia kwamba kipi kilichosababisha pale. Kwa hiyo walifika wale askari wenzetu wa jeshi la polisi waliweza kufanya uchunguzi wa awali na wakagundua kwamba yule binti kweli ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tulikuwa tumezipata. Sasa kwa nini amenyongwa? Sababu gani iliyopelekewa kunyongwa? Bado tumewachia wenzetu wa jeshi la polisi, hawajatupatia majibu ya kuweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka yule binti ameweza kunyongwa.
Na pengine taratibu za mazishi zimeshafanyika ama bado?
Taratibu za mazishi, kwa sababu yule binti wa kazi alikuwa yeye anakaa mkoani na walisafiri Ijumaa ya wiki hii tunayoimaliza kwenda Mwanza kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo na imani kule Mwanza tayari mazishi yatakuwa yameshafanyika na wiki ijayo watakuwa wanarejea hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine na shughuli nyingine.
Inasemekana pia mbali tu ya kuuawa kwa huyo binti, pia amefanyiwa vitendo vingine kabla ya kutendeka kwa tukio la kunyongwa kwake kama kunavyosemekana.
Taarifa ambazo zinatoka kwenye mitaani, unajua kwenye mitaa kuna minong'ono mbalimbali. Taarifa kama hizo zinasikika, lakini sasa kama sisi viongozi wa kiserikali ni wajibu wetu kusubiri ripoti ya madaktari ambayo wenzetu wa jeshi la polisi wanaisimamia ili tuweze kupata majibu kamili. Kwa mimi kama kiongozi wa serikali kuthibitisha amefanyiwa vitu hivyo mpaka nipate ripoti kutoka kwa madaktari kupitia jeshi la polisi.
Mbali ya kuuawa kwake, kuna mali zozote ambazo zimechukuliwa pengine?
Inasemekana mle ndani kuna baadhi ya mali zimechukuliwa kama TV, wanasema imechukuliwa mchele kilo 10 pamoja na pasi. Sasa bado hatujapata uthibitisho pia kwa hilo.
Lakini hali ya kimatukio kama haya katika mtaa wako ikoje? Ni tukio la kwanza ama yalishajitokeza mengine kama haya?
Niseme tu kwamba hali ya matukio kwenye mtaa wangu sio ya mara kwa mara, sio ya mara kwa mara. Kwa mfano kwa mwaka huu ndio tukio la kwanza limetokea na ni tukio ambalo kwa kweli ni la kinyama, sio tukio la kibinadamu kwa kweli.
Na pengine kupitia kikao hiki sasa, kuna hatua zozote ambazo mnaenda kuchukua ikiwemo kusaidiana na jeshi la polisi kuhakikisha mnawakamata wale wote waliohusika?
Katika kikao hiki, katika mkutano huu, kama unavyoona, kama nilivyosema, moja kati ya ajenda zetu kubwa ni za ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi maana yake kila raia ana wajibu wa kushiriki katika ulinzi na usalama kwenye eneo au kwenye makazi anayoishi. Kwa hiyo moja ya ajenda kubwa kwenye mkutano huu ni kuhakikisha tunajipanga namna gani ya kuimarisha ulinzi shirikishi kupitia kikao hiki ili kuweza kuzuia pale ambapo tunaona kwamba huenda uhalifu unaweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mikakati mikubwa, mikakati mahususi kwenye mtaa wangu tunajipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mambo mazuri ya kiusalama ya ulinzi shirikishi kwenye mtaa wetu.
Kwa jina naitwa Anastasia Mtutuma, ni mjumbe wa shina namba 2 Suka Stopover Bwawani. Kwa hiyo siku ya Alhamisi iliyopita, Jumatano tuseme, Jumatano iliyopita Majira saa 9 nilikuja kuitwa na mwananchi wangu mmoja, akaja akaniambia, mama mjumbe, unaitwa pale kwa mama Mazwa, kuna tatizo limetokea. Nikamwambia tatizo gani? Kuna kama uvamizi umetokea katika nyumba ile, kwa hiyo kuna binti mle ndani kalala tu amki. Nikamwambia kuna nini kwani? Nikasema sijui, tunakuomba twende. Kwa hiyo nikaondoka pale na yule mdada mpaka pale kwenye tukio. Kufika kwenye tukio nikaingia ndani, kweli hali ya ndani kulikuwa kama kuna purukushani fulani hivi, vitu vimemwagwa mwagwa, vitu vimetupwa huko nini, yani ghasia tupu. Kuangalia kweli binti kalala kwenye korido ya kuingilia kama unaingia ndani. Basi kufika pale wakaniomba, mjumbe, tunaomba wewe kama serikali, tunaomba tumfunue, labda anahitaji huduma ya kwanza. Mimi kweli nikasogea, nikainama pale chini, nikamwangalia, nikamfunua, maana walikuwa wamefunika taulo mpaka kichwani. Nikamfunua ile taulo, nikamwangalia. Nilipokuja kumwangalia pale chini alipolala, nikakuta upande kama aligeukuzwa hivi, upande yuko ana nguo, yuko wazi. Kwa hiyo mimi kwa sikutaka azalilike yule binti, nikavuta nguo ile haraka haraka nikamstiri. Basi nikarudi nikamshika miguu, nikamwona kapoa, nikamshika nyayo kawa baridi. Nikaja nikamfunua tena ile taulo, nikamkuta alikuwa hana nguo. Nikasema tu bwana, hapa sio hali nzuri, kwa hiyo tuite polisi. Kwa hiyo tukapiga ripoti kituo cha polisi Suka nani Kimara hapo. Bahati mkuu wa kituo kuchelewa kama robo saa nusu saa akawa ameshafika kwenye tukio. Basi uongozi wa mkuu wa polisi ulivyofika, kazi nao wenyewe wakajaribu tutafute usafiri kwenda labda atafuta huduma ya kwanza, tukasubiri gari likaja. Kwa hiyo uongozi wenyewe ndio walikuja kupima, ndio pale wakatutangazia kama alishakufa. Kwa hiyo zaidi hapo sijui.
Na pengine kuna vitu vyovyote ambavyo inasemekana vimeibiwa kutoka katika nyumba?
Vimeibiwa. Mama alisema iliibiwa TV, imeibiwa pasi, imeibiwa kilo 10 za mchele na begi lilikuwa chumbani kwa watoto.
Na tukio hilo limetendeka muda gani hadi wewe unafika katika eneo la tukio?
Muda tujui, manake hata yule mama mwenyewe mwenye nyumba ni mwalimu, alikuwa shuleni. Saa nane hivi anasikia mtoto wa shule waga anarudishwa shuleni. Dereva wa shule ndio alioshuhudia pale mtoto apokelewi, anapiga honi, hakuna mtu anafungua mlango, ndio akapiga simu kwa mwalimu mkuu shuleni. Mwalimu mkuu shuleni ndio aliyompigia mama kazini kwake, nyumbani kwako hakuna mtu kumpokea mtoto. Mama naye akapiga kwa jirani rafiki yake, naomba binti yako ampokee mtoto mwenyewe, narudi sasa hivi nijue dada yuko wapi. Mama aliporudi kazini kwake huko anakofanya kazi, ndio aliokuja kukuta mle ndani yule binti yuko hali kama hiyo. Sasa hatujui majira gani alifanyika matukio hayo.
Lakini kwa nyakati zote huyu binti alikuwa ni mtu wa namna gani?
Huyo binti kwa kusema kweli nyumba ya mtu kuijua, ni binti tunamuonaga tu pale mtaani, ni mpole sana, mstaarabu tu, sio ule mapepele mapepele, sio kila saa unamwona anapita nini, labda ukimwona amekuja dukani amerudi, amekuja dukani amerudi.
Na kuwahi labda kuwa na mgogoro na mtu yoyote katika majirani nyie?
Hapana, hiyo sijui, lakini ni mtoto mstaarabu tu.
Na kiumri anaweza kawa na miaka mingapi?
Ana miaka 18 alivyosema mwenyewe yule mama.
Na katika nyumba hiyo ni tukio la kwanza kutokea pamoja na huo mtaa ama ni matukio mengine yashajitokeza?
Katika mtaa wetu ile ni tukio la kwanza mtu anakufa katili kama hivyo.
Kuna hatua zozote ambazo tayari mshachukua ikiwemo kuwabaini waliohusika?
Tayari uongozi wa serikali kuu yote ilikuwa pale, wamesha wako katika kuwatafuta hao wahalifu.
Poleni sana.
Asante.